Asubuhi ya leo tuweze kuzungumzia masuala ya msingi ambayo yanalikabili taifa letu. Kwanza, kabla sijaanza, ningependa kutoa salamu za rambirambi kwa watu wa ITV na wanahabari wote kwa ajili ya kuondokewa na mtu mashuhuri sana na mwanahabari mahiri Mheshimiwa Reginald Mengi ambaye amefariki dunia, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Baada ya kusema hivyo, ndugu wanahabari, napenda kusema kwamba tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani haijawahi kuongeza mishahara ya watumishi wa umma. Na mishahara hii ya watumishi wa umma inaongezwa kwa namna mbili. Kwa namna ya kwanza ni marekebisho ya mshahara ambayo inatolewa kila mwaka, tunaita nyongeza za mshahara ambazo zinatolewa kila mwaka. Na tangu awamu hii imeingia madarakani, pamoja na kwamba hizo nyongeza ni za kisheria kwamba kila mwaka watumishi wa umma wanatakiwa kuongezewa hizo nyongeza, hazijaongezwa tangu serikali imeingia madarakani. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa ambalo mimi naona halikubaliki kwa sababu hizi ni nyongeza za kisheria. Alafu vile vile kuna kitu tunaita marekebisho ya mshahara, kwa Kiingereza tunaita salary adjustments, ambazo kwa kawaida Mheshimiwa Rais anazitoa siku ya May Day, ambayo kwa kawaida ni kwa ajili ya kupunguza makali ya maisha ya watumishi wa umma kufuatana na kuongezeka kwa gharama za maisha. Tunajua wote jinsi ambavyo bidhaa zimepanda. Sembe ilikuwa 600, sasa hivi imefika 1000. Sembe ilikuwa kilo 5 ilikuwa 4000, sasa hivi imefika 6000. Na bidhaa nyingi. Mimi mwenyewe nina maziwa ambayo nilikuwa nimezoea kununua, nilikuwa nanunua 3000, sasa hivi 7000. Nimeacha kununua na kunywa chai ya rangi. Kwa hiyo unaweza kuimagine ni kwa kiasi gani gharama za maisha zimepanda. Na tukiangalia katika statistics za NBA na takwimu ambazo zimetolewa kwa sasa hivi tuna watumishi kama 589 kwa statistics, kwa takwimu za mwaka 2015. Na wakati wa awamu ya nne, wakati wa awamu ya nne ya JK Kikwete, Mheshimiwa Kikwete, yeye alipandisha mishahara kwa 21%. Kwa hiyo mishahara kwa mtu ambaye alipata mshahara wa 589 ukapanda mpaka 715. Kwa hiyo tangu wakati huu watumishi wa aina hii na watumishi wengine wote ambao sijatoa takwimu, hakuna mshahara wote umepanda, pamoja na kwamba maisha yamepanda sana. Na kwa mujibu wa takwimu za Ofisi ya Takwimu ya Taifa NBS kwa mwaka 2016, sekta ya umma ina watumishi 880, laki nane themanini. Sekta ya elimu ikiongoza kwa 18.5 na sekta ya uzalishaji 18.1 na utawala na ulinzi pamoja na hifadhi ya jamii ni 13.6. Mishahara yao kwa mujibu wa takwimu za Employment Earning Survey inayotolewa na NBS zinaonyesha kuwa watumishi katika sekta ya umma ambao ni takribani 15.3% wanapokea kati ya mshahara ya 500,000 mpaka 900,000, na takribani 8.1 inapokea mshahara kwa kati ya 300,000 na 500,000. Na mishahara hii tujue inakatwa kodi, inakatwa bima ya afya, inakatwa pia NSSF na PSSF. Kwa hiyo unaweza kufikiria ni kiasi gani ambacho mtumishi mwisho wa mwezi anapokea kwa ajili ya matumizi yake, kwa ajili ya familia na kwa ajili ya mambo mengine katika maisha yake. Mishahara hii ni midogo sana kukidhi mahitaji ya msingi ya watumishi wa umma. Watumishi hawa wanatakiwa wapatiwe living wage. Nikisema living wage, wapatiwe mshahara ambao utawawezesha kuendesha maisha yao, kuangalia familia zao, kuangalia maslahi ya familia, lakini hawana living wage. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mishahara hii haikidhi mahitaji muhimu. Maanake kuna mahitaji, kuna kitu wazungu wanaita needs, ambayo needs ni mahitaji ya msingi, na kuna kitu inaitwa wants. Wants ni kile kitu ambacho huhitaji sana, unaweza ukawa nacho na usiweze kuwa nacho, lakini Yale mahitaji yako binafsi yanakuwa yanakwenda vizuri. Mishahara kwa mujibu tumepata majibu mengi kutoka kwa mawaziri kwamba mishahara haitapandishwa mpaka baada ya kukamilika kwa miradi mikubwa ya maendeleo. Kwa mfano Stiegler's Gorge, kwa mfano Standard Gauge na miradi mingine mikubwa. Lakini hii miradi haitaisha leo wala haitaisha kesho. Ni miradi ya muda mrefu. Je, watumishi wataendelea kusota na kuteseka kusubiri hiyo miradi ya maendeleo iishe? Kwa kweli hili halikubaliki, kwa sababu watumishi wataendelea kuteseka, na ikumbukwe kuwa utumishi wa umma ndio injini ya maendeleo. Wao ndio wanaotoa huduma za jamii, ulinzi, usalama, na ndio hasa serikali yenyewe. Watafanyaje kazi kwa ari wakati hali ya kiuchumi si ya kuridhisha? Mtumishi mwenye furaha ndio anakuwa na ari kubwa ya kufanya kazi, kubuni mbinu mbalimbali za kuboresha utendaji kazi, na bila kupandisha mishahara au kuboresha mishahara ya watumishi, watumishi watagawa muda wao kuanzisha miradi midogo midogo na mikubwa kuwawezesha kupata kipato cha kukidhi mahitaji ya familia. Hivyo basi itaathiri utendaji kazi na ari katika sehemu ya kazi. Kwa hesabu ya haraka haraka tu, kama nyongeza za mshahara hizi za kikanuni ambazo ni za kisheria zingetolewa na kwa wastani wa shilingi 15,000 kwa mwaka, serikali ingebidi igaramie kama bilioni 12.8 kwa mwaka kuwalipa watumishi wote nyongeza hiyo. Hii ni fedha kidogo sana kuwapa watumishi wa umma, kwa sababu nao wataona serikali inawakumbuka na kuwajali, hivyo kuongeza ari. Tukumbuke serikali inaweza kuwa na miradi mikubwa, zana za kisasa za kazi, lakini mwisho wa siku inahitaji watumishi wenye weledi na ujuzi kuendesha hiyo mitambo, kusimamia miradi na kutoa huduma kwa wananchi. Hivyo basi serikali iwekeze kwa watumishi, kuwapa elimu na ujuzi na kuwalipa mishahara inayokidhi mahitaji muhimu. Kama nilivyosema, watumishi wa umma ndio walipa kodi wanaoaminika. Wanalipa kodi stahiki kwa sababu wao wanalipwa, wanakatwa moja kwa moja kwenye mishahara yao. Hawezi hata kusema kufoji kidogo, hakuna kufoji. Kodi yako inakatwa kufuatana na mshahara wako. Kwa hiyo wao ndio wanaolipa kodi ya kuaminika. Vile vile kwa mujibu wa kauli ya serikali wanatuambia uchumi unakuwa kwa 7%. Na vile vile kwa kauli ya Mheshimiwa Rais juzi May Day, anasema, ametuambia makusanyo sasa yamefikia trilioni 1.3. Sasa ni kwa nini serikali isitenge budget ya kuongeza mishahara ya watumishi kama uchumi umekua na makusanyo yameongezeka, na watumishi wa umma ndio walipa kodi kabisa stahiki, na wao wangestahili pia kupata nyongeza ya mshahara kwa jinsi ambavyo walivyoweza kuchangia mapato makubwa ya serikali. Ni stahili yao kabisa. Na inasikitisha sana tena kwamba kinyume kabisa na matarajio ya watumishi wa umma, pamoja na uchumi kukua, makusanyo kuongezeka kufikia trilioni 1.3, Mei Mosi nyingine tena juzi imepita bila nyongeza au marekebisho ya mshahara ambayo ni haki yao. Tunamshauri Mheshimiwa Rais kwamba ili Tanzania iweze kufikia uchumi wa kati, maslahi kwa watumishi wa umma yapewe kipaumbele, kwa sababu utumishi wa umma ndio engine ya maendeleo. Au ndio ushauri wetu sisi kwa Mheshimiwa Rais kwamba watumishi wa umma ndio watakaosimamia miradi, watumishi wa umma ndio wanaofanya shughuli zote za jamii za kuleta maendeleo, na kama hawana furaha, wana ukata mkubwa, ile ari ya kujituma na kufanya kazi kwa bidii itapungua na tutashindwa kufikia huo uchumi wakati ambao tunauzungumzia. Nawashukuru sana kunisikiliza.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono.
Na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.